Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Story inafuata. Hakuna uchawi, hakuna ushirikina, hakuna nguvu yoyote ya giza ambayo inaweza ikahusishwa na tukio la Nandy kudondoka jukwani alipokuwa akiperform katika show ya Mario pale Warehouse usiku wa kuamkia tarehe 1, manake mkesha wa mwaka mpya. Kitu ambacho pengine watu wanatakiwa kufahamu kwamba Nandy ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wanafanya kazi kwa bidii sana, wanafanya kazi kwa juhudi. Ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wanapiga show nyingi kwa Afrika Mashariki. Na hivi karibuni itakumbukwa kwamba pia alitoka kujifungua mtoto wake wa kwanza, ambapo ilimfanya pia apumzike kidogo katika swala la muziki, lakini baada ya kurudi tumemuona back to back anapiga show. Kwa hiyo sasa unajaribu kuhusianisha namna ambavyo anafanya kazi na lile tukio ambalo limemkuta siku ya mkesha wa mwaka mpya alipokuwa akiperform na kuanguka ghafla jukwani na ikasababisha taharuki kwa mashabiki waliokuwa wakimsikiliza ama waliokuwa wakimtazama alipokuwa akiperform. Ikumbuke kwamba Nandy ametoka Dubai kuperform, kuna show alikuwa nayo kule, lakini baada ya kutoka kule, kabla ya hiyo show pia inaonekana kwamba kuwa na show nyingine alikuwa akiifanya, na baada ya hapo ikawa ni hiyo show ya Mario ambayo ilikuwa hapo Warehouse, ndipo ambapo pia msanii Nandy alikuwa akiperform. Kwa pengine inawezekana ni issue ya fatigue, kuchoka, kwa maana kwamba sometimes mwili vinakataana. Wewe unaweza unataka kufanya kitu lakini mwili unakataa kwa sababu mwili umechoka, akili pia imechoka. Lakini vile vile unaweza kuhusianisha na stamina kwa sababu kama binadamu viungo vya mwili vinachoka. Kwa mfano miguu ambayo ndo ina handle stamina ya wewe kusimama, kutembea, kukimbia. Kwa hiyo unajikuta kwamba kama umechoka unaweza kuwa unajilazimisha, lakini hivyo viungo vinashindwa kuhimili. Sasa wakati huo sasa wewe unapokuwa unalazimisha na hivyo viungo vinakataa, kwa maana nyingine unaweza ukapata pia tukio kama hili. Si kwamba mimi ni mtaalamu, lakini katika hali ya kawaida unaweza ukashuhudia jambo kama hili. Shuhudia jinsi ambavyo alidondoka jukwani. Hivyo ndivyo ambavyo jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo tumtakie tu afya njema, arudi kwenye hali yake ili aweze kuendelea na majukumu yake ya kimuziki, na kama kuna performance ambazo zilibakia aendelee kufanya performance zake. So tumtakie kila la heri. Usiache kucomment, kusubscribe, kulike na kushare kwa ajili ya content zingine zinazokujia hapa. Asante. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.